Mara ya kwanza nilijua Rema ana kitu, lakini sikujua kama ana kitu kwenye muziki. Nilijua Rema ana kitu kwenye comedy, sababu nilikuwa naona ile wearing style yake na nini, najua huyu jamaa anaweza kaa comedian mzuri sana, na ndani yake mimi ni mtu ambaye binafsi nimeona kipaji kingine zaidi na muziki.
Okay.
Kwa hiyo mwanzo nilivyomuona nilijua huyu jamaa ni comedian.
Okay.
Lakini baadaye nikaanza kusikia anaimba anaimba, nikasema kumbe jamaa anaimba, okay. So kuanzia pale nikawa nimempokea hivyo hivyo kwenye kuimba. Na mimi ni mtu ambaye napingana na watu wengi sana ambao wanasema Dogo Rema hajui kuimba. Duniani hakuna mtu asiyejua kuimba.
Kwa nini?
Duniani.
Kwa nini?
Duniani kila mtu anajua kuimba isipokuwa una madhaifu katika uimbaji wako. Maanake uimbaji wako.
Madhaifu katika
Maanake unaimba out of key, unakosea mashairi, unakosea melody, lakini unaimba.
Okay.
Yaani duniani ukimchukua mtu yoyote ukimwambia imba, ataimba.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu asiyejua kuimba duniani, isipokuwa kuna madhaifu katika namna ya uimbaji. Na madhaifu hayo huwa yanafukiwa na producer, huwa yanafukiwa na we mwenyewe kufanya jitihada, kujifunza, kukaa na watu waliokutangulia, umeelewa? Kwa hiyo kitu nilichokuwa nakiona kwa Dogo Rema ni ile experience ndo alikuwa hana, lakini pia alikuwa hana confidence. Hivyo vitu sasa hivi vimejengeka. Nimeona EP yake, one of the best EP.
Sasa kwenye ile EP iliyotoka, wewe unakubali ngoma gani pale kwenye EP?
Hii ambayo inatamba sana inaitwa ni sherehe, kitu kama hicho, anaimba masuala ya sherehe.
Sio Weekend.
Weekend, yes. So Weekend ndio ngoma ambayo mimi binafsi napenda sana kuisikiliza.
Okay. Kuna watu wanasema sasa inawezekana vipi Dotto Magari naye anapanda stejini, kwa nini asimwache tu msanii aperform peke yake? Wewe unaona, yani wewe comment yako ni ipi katika hili?
Dotto Magari ni sawa kupanda stejini kwa sababu anakwenda kumsupport. Unajua watu wanampenda sana Dotto Magari. Dotto Magari ni kipenzi cha watu. Kwa hiyo kitendo cha kupanda pale manake anazidi kumpa nguvu Dogo Rema, lakini watu kama walikuwa wamesizi, manake anaenda kuwaamsha hata wale ambao, kwa sababu kwenye show sio kila mtu atakushabikia. Sio kila mtu atakushabikia. Watakushabikia wale wanaokufuatilia, wanakupenda. So amini Dotto Magari ni mtu ambaye watu wengi sana wanampenda. Kitendo cha kunyanyuka kuingia pale kufanya show, manake wale waliokuwa wamelala anawaamsha. Wale ambao walikuwa hawamfagilii Dogo wanaanza kumfagilia Dogo kwa sababu ya Dotto Magari. Lakini anakwenda kumpa support Dogo Rema. Tukumbuke hana experience, hana muda mrefu sana kwenye sanaa. Anahitaji pia kuendelea kuzoea mazingira ya show, hajafanya show hizi kwa muda mrefu mbele za watu, kukaa mbele za watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Dotto Magari anavyoenda, anaenda kwa ajili ya kutimiza majukumu mengi sana kama manager.
Okay. Okay. Hawa ambao wanasema kwamba pengine hawafurahishwi na muziki anaofanya Dogo Rema, wewe una nini cha kuambia?
Wivu. Wivu. Tena wana roho za kichawi. Yaani ukimsikia mtoto anakuambia Dogo Rema hajui kuimba au hafurahishwi na uimbaji wa Dogo Rema, ujue huyo ana wivu, kama sio wivu ana roho ya kichawi. Roho ya kichawi manake wapo binadamu wale ambao hataki kuona fulani anafanikiwa. Wapo binadamu wana hali ya dharau kwamba akimwangalia Dogo Rema anamuona huyu hastahili kuwepo hapa ambapo alipo. Anatamani kuendelea kukuona ukiwa uko chini. Watu hao wana roho za kichawi tunawaita.
Okay. Kwa haraka haraka ukiangalia Dogo Rema na the way muziki wake anavyofanya, ambao sasa hivi watu wamekuwa wakiukubali na kupokea kwa nguvu kubwa sana. Unahisi ni msanii gani ambaye akifanya collab na Dogo Rema itakuwa poa sana?
Diamond. Simba la Masimba Dangote.
Kwa sababu juzi Diamond pia alimdm Dotto Magari. Akampongeza. Akamwambia bana, hicho unachokifanya ni kikubwa sana na hakikisha huyu msanii anakupa matunda makubwa.
Ni support ile nimeiona. Actually alichokifanya Diamond ni kusapoti baada ya watu wengi sana kumdisappoint Dogo Rema, ama baadhi ya watu kumdisappoint Dogo Rema. Diamond ni msanii mkongwe, ameshapitia milima na mabonde yote unaijua wewe. Kwa hiyo anajua Dogo Rema atakuwa katika nyakati gani katika kipindi hiki ambacho watu wanamwataki. Kwa hiyo Diamond alichokifanya ni kuendelea kumjenga Dogo Rema na kumpa confidence, kumjenga confidence kwamba bana unajua, au wanaongea kwa hisia zao ama kwa matakwa yao, lakini wewe unajua, na Diamond ni mkubwa.
Okay, labda nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Dogo Rema anahojiwa na moja ya station kubwa hapa mjini Dar es Salaam. Estukizi alipigiwa simu. Alipopigiwa simu akasema, bana, nimemuona mimi natoa nafasi aje studio. Ile siku ambayo anaenda studio nilikuwa niko maeneo ya kwa kina Doto pale. Nikapata ile taarifa nikasema ngoja mimi niongozane na kina Doto kwenda kule studio kuona anapopokelewa.
Yes.
Kwa kweli mapokezi yalikuwa ni makubwa na tulikuwa tuko na Doto Magari pamoja na Dogo Rema na baadhi ya watu wengine ambao wanajua masuala ya muziki. Lakini wakati tuko pale alikuja Billnass, alikuja Whozu na Rayvanny pia alikuja.
Rich Mavoko.
Hata Rich Mavoko pia.
Yes.
The way ambapo nilikuwa nimekaa pale nilivyokuwa naona the way wanavyompokea, walikuwa wanamuappreciate sana. Na mimi kile kitu kilinigusa sana kwa sababu niliona kwamba hawa ni wasanii ambao wameendelea, lakini kijana kama huyu ameamua kuonyesha uwezo na ndo anaanza, lakini anasapotiwa kwa upendo hivi. Kile kitu kilinipa matumaini kwamba kaka zetu pia nao wana upendo kwa wadogo zao.
Yes.
So baada hapo nilijaribu kuzungumza na Estukizi. Estukizi akaniambia katika exclusive wakati nafanya naye mahojiano, kwa sababu kwenye kocha alikuwa amekaa Dogo Rema, amekaa Doto Magari na Estukizi. Estukizi akasema kwenye studio kuna siri nyingi sana. Hawa wasanii wakubwa hawa tunaowaona hawakuwa hivi.
Sawa sawa.
Walikuwa hawajui kabisa. Na hawezi kutaja ni kina nani, lakini Dogo Rema pale alipo anaamini atakuja kuwa msanii mkali.
Yes.
Na anasema kwamba yeye ana uwezo wa kumfanya awe mkali zaidi. Na vitu kama hivyo. So nilipata kitu. Sasa tuje kwa upande wako. Hizi ni kauli za Estukizi.
Yes.
Una neno gani kumwambia Estukizi juu ya Dogo Rema?
Estukizi ni producer mkubwa sana. Na maneno aliyozungumza, mimi ni moja ya watu ambao wamepita pita sana kwenye studio nikisikiza wasanii wakiimba. Wasanii wengi wamepitia kwenye changamoto kama hizi ambazo Dogo Rema anazipitia. Lakini wengine ni wakubwa, lakini mpaka leo bado wanaelekezwa baadhi ya vitu ama wanasaidiwa na mitambo ya studio uimbaji wao. Kwa hiyo Estukizi alichokifanya kiukweli ni kitu kikubwa sana. Ni producer mkubwa. Ukizungumza producer anayefanya vizuri sasa hivi na kutengeneza hit nyingi sana hata za kimataifa, huwezi kumwacha Estukizi. He's number one. Kwa kauli yake na kitendo cha yeye kukubali kufanya kazi na Dogo Rema ni kitu ambacho kimemjenga Dogo Rema kwa asilimia kubwa sana pasipo yeye kujua. Lakini sio issue ya Dogo Rema tu. Estukizi amewajenga vijana wengi ambao wako mtaani ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine wamekatishwa tamaa huko waliko wanakoimba mitaani, wanaambiwa wewe hujui kuimba, huwezi kuimba, huna kipaji. Kauli ya Estukizi na namna ambavyo Estukizi amempokea Dogo Rema imewajenga vijana wengi sana kwenye jamii ambao walikuwa wamekataliwa katika jamii ama wanajihisi kwamba wao hawawezi kuwa wasanii. Kauli ile imekwenda kuwajenga na kuamsha hali mpya na wanajiona sasa wao saizi ni wasanii, which is itatusaidia vijana ambao walikata tamaa wanyanyuke na wenyewe waanze kupambania vipaji vyao. Kwa hiyo pongezi sana kwangu mimi ziende kwa Estukizi, amefanya kitu kikubwa sana. Diamond Platinumz naye amefanya kitu kikubwa sana. Mtu yote aliyoko mtaani anaona kumbe na mimi inaweza ikafikia hatua Diamond akatoa comment juu ya muziki wangu. Ni swala tu la jitihada. Kwa hiyo hawa watu wakubwa kina Rayvanny, namna walichokifanya, unaona Rayvanny alikuwa anaimba na Amini Dogo Rema, wanaimba pamoja. Ile ni namna ambavyo walikuwa wanamjenga kisaikolojia, lakini mbali na kumjenga Dogo Rema kisaikolojia, walikuwa wanawajenga vijana wengi ambao wako mtaani. Ambao inawezekana walikuwa wamekata tamaa kwenye muziki ama wanajihisi hawawezi kwa kukatishwa tamaa.
Bado unawasiliana vizuri na Mwijaku?
Mimi kuna muda tulikuwa tunawasiliana vizuri na Mwijaku, ilikuwa kama miaka 3 hivi iliyopita.
Baba Levo pia?
Baba Levo sio sana. Wakati Wasafi wanazindua ile hii Wasafi Soap, alinitafuta. I think nilikuwa miongoni mwa watu ambao walitakiwa kuwa mabalozi. Alinitafuta akaniambia, maana alikuwa na namba yangu nyingine ya Airtel ambayo haipatikani. Akaniambia ile namba yako bado iko? Nikamwambia hapana, nikampa namba yangu inayopatikana ni. Baadaye dili likayayuka, likaondoka.
Unafikiri kwa nini dili liliyayuka?
Dili liliyayuka kwa sababu mimi sikuwa familia ya WCB.